Mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo nimekuja na kitu kizuri sana. So kabla ya yote unatakiwa usubscribe, vile vile na fly kwa support yenu kwenye channel yangu. Imefikisha viewers 10,000. Shukrani kwenu kwa mapenzi yenu, nashukuru sana. Ndo nimetoka saluni, vinywele vyangu naona vimerefuka refuka kiasi fulani. Unaweza ukaangalia kwenye channel yangu ile nilionyesha jinsi ya kutengeneza steaming yangu ya nywele ya asili. Japo watu mnataka niwe nazungumza kwenye ile channel nyingine, lakini ninakuwa nakosa muda sometimes nafanya hivyo, lakini nitajitahidi. Lakini nashukuru sana kwa support yenu, nawapenda sana. Na kitu cha muhimu nilichowaletea leo, nataka niwaoneshe losheni nzuri kwa ngozi zenye mafuta. Kama mimi ni muhanga wa ngozi yenye mafuta, so sio kama sifahamu losheni za watu wenye ngozi kavu, lakini wale ni wachache tofauti na watu wenye tatizo lenye ngozi za mafuta. Utajijuaje kuwa ngozi yako ni ya mafuta? Kama unataka kujifahamu kuwa ngozi yako ni ya mafuta, kwanza ukipaka, kwa mfano ni hata hujapaka mafuta, ukatembea ukakaa kama dakika 5, tayari ushaanza kusweti. Na kama ni sehemu zinazotoa mafuta, pua inaanza kutoa mafuta kwa muda mfupi. Vile vile yani ukitembea juani, mfano umepaka makeup, hautembei kutoka hapa hadi pale, tayari ile ngozi imeshakuwa na mafuta usoni. Hiyo ndo namna ya kufahamu uso wako una mafuta, na unapopaka vitu vyenye mafuta inakutoa chunusi. Hizo ndo dalili za kuonesha kuwa uso wako ni ngozi yenye mafuta. So losheni nilowaletea leo ni losheni nzuri sana, na losheni inaitwa Crazy. So Crazy ni hii hapa. Natumia kamera ya mbele samahani, lakini ndo ni hivi, ni Crazy. Losheni hii ni nzuri sana. Crazy. Unaweza ukaiona ni nzuri sana hii losheni. Kitu nilichoipendea hii losheni ni kavu. Hata ukiipaka kwenye ngozi haichelewi kudissolve. Yaani losheni kavu utaifahamu, ukipaka haiachi mafuta mafuta. Kwa mfano kama hii inaonekana hivi kwa ndani, ukichukua kiasi kidogo ukapakaa, kwa mfano kama ni hapa, ukakifanya hivi, tayari imeshapotea kwenye ngozi.
Inatolewa jioni baada ya kazi. Kwa ufundi na matatizo ya kompyuta, mifumo yote ya kompyuta, networking, website, utapata huduma hiyo Simiyu Open School, shule iliyo mtaa wa Kidinga mbele ya ukumbi wa Double S au karibu na mnada wa ng'ombe, njia ya kuelekea Isanga.
Unaiona imekuwa kavu kavu vizuri. So losheni hii nilichoipendea ni kavu.
Ukivuka tu daraja utaona kibao cha Simiyu Open School.
Cha kwanza ina sifa nyingi nyingi.
Wote mnakaribishwa.
Cha kwanza losheni hii ni kavu, kwa ngozi yenye mafuta ni nzuri sana, na kama mtu una chunusi, this is the best, ni nzuri sana. Afu kingine nilichoipendea ni harufu yake. Hata ukienda dukani utaipenda, inanukia vizuri balaa, yani inanukia vizuri. Alafu perfume yake ukiipaka haiishi haraka kwenye ngozi, inabaki unanukia. Utapita mtu atakosa, unatumia spray nzuri, kumbe ni losheni. Yani losheni hii ni nzuri sana. Ni kopo kubwa, ni milimita 500. Sema natumia kamera ya mbele, lakini ni milimita 500. Ni kopo kubwa na unapata kwa shilingi, maduka kama suku kwetu ni 10,000, lakini kama huko Mwanza da sijui 8,000 hadi 7,000 unapata. So ni cheap sana, haichubui bali inang'alisha ngozi na kufanya iwe soft tu, hauchubui. Watu mnataka zile losheni za kuwa weupe, sina uhakika nazo, ila nina losheni moja Perfect White itakuja kuielezea, so nzuri. So subirieni review kwenye Perfect White, maana naziuza, so nazifahamu. Kwa hiyo ninachokifahamu nakuwa na share na nyie na waelekeza. So nilitaka kushare na nyie kwenye hii clay. So ni hicho tu nilichotaka kushare na nyie. Ninawapenda sana na karibuni kwenye channel yangu. Cha muhimu tu subscribe, usisahau kushare video zangu na marafiki zako. Bye.